Ni furaha iliyoje kukualika ndani ya kipindi cha Medi Counter. Kama kawaida utakuwa nami Dafrosa Prosper kukuletea kipindi hiki cha siku hii ya leo. Fuatana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo, ili mwisho wa kipindi na wewe ukapate kuwa mwalimu wa mtu mwingine. Wengi wetu tumezoea kuwabembeleza watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 2 kwa njia ya kuwatikisa, tukiamini ya kuwa pale wanapolia watanyamaza. Sasa basi kutikisa huku mtoto kunaweza kusababishia magonjwa mbalimbali ikiwemo huu wa shaking baby syndrome. Sasa ni ugonjwa gani huu? Dalili zake ni zipi? Huyu hapa daktari bingwa wa magonjwa ya watoto kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Edna Majaliwa atakuja kutufundisha ni kwa namna gani basi mtoto anaweza kupata ugonjwa huu, dalili zake za awali ni zipi, na mwisho wa siku matibabu yake ni yapi. Ila kwa sasa tuanze na utangulizi huu.
Kumtikisa kwa nguvu mtoto mwenye umri chini ya mwaka mmoja hadi miwili ni hatari kutokana na madhara yatokanayo na kitendo hicho. Mtikisiko huu ambao kitaalamu unajulikana kama shaking baby syndrome unaathiri ubongo kutokana na ubongo wa mtoto huyo kuwa haujakomaa vizuri, huku misuli ya shingo nayo ikiwa ni dhaifu. Mtoto anapotikiswa kwa nguvu, ubongo wake hugonga fuvu la kichwa na hatimaye kujeruhiwa. Majeraha hayo ni pamoja na uvimbe kwenye ubongo, kuvuja damu na mikwaruzo kwenye ubongo. Mitikisiko hii hufanyiwa zaidi watoto wenye umri wa wiki 6 hadi 8, kipindi ambacho hulia sana na wazazi huingiwa na ghadhabu ya kumtikisa mtoto kwa nguvu kwa matarajio ya kuwa atanyamaza. Hatua hii inatokana na hasira juu ya kile kinachotajwa kuwa ni usumbufu na hasira itokanayo na kilio cha mtoto. Kutokana na hali hii, mtoto anatakiwa kuwa karibu na mzazi ili aweze kubaini dalili ambazo zinatokana na mtoto kutikiswa kwa nguvu, maana mara nyingi mtoto huachwa na mlezi. Pamoja na kuwepo kwa matibabu ya ugonjwa wa mtoto aliyetikiswa kwa nguvu, pia kuna madhara. Lakini kucheza na mtoto kwa kumpakata au kumnyanyua na kumrusha juu kidogo na kumdaka hakuna madhara yanayotokana na mtikisiko, bali kumtikisa mtoto kwa nguvu kutokana na hasira au maudhi aliyokuwa nayo kwa wakati huo.
Ni shida inayotokea kama mtoto akitingishwa sana, akitingishwa mara nyingi, mtoto mdogo akitingishwa mara nyingi, unaweza ukamtingisha kwa kutumia mikono, unaweza ukatumia mguu, anaweza ukamshika mikono, kwa unamshika kwa matokeo yake unaharibu, unaumiza ubongo. Kwa huko kwenye ubongo anaweza akatoka damu au akableed au akavimba au akapata mikwaruzo. Kwa hiyo ndio shaking baby syndrome. Vitu vingi vinakuwa controlled na brain, kwa hiyo huyo mtoto anaweza akawa hawezi kuamka, analalalala zaidi, anaweza akapata degedege, anaweza akatapika, anapumua vibaya, mwisho wa siku anaweza ashindwe kusikia, ukimwita anaweza asikusikie. Kwa anakuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo ni kutokana na kudisturb ubongo. As long as unatumia vigorous force, unamshake, unamtingisha mtoto, then ni rahisi kumuumiza kwa sababu shingo yake ni nyepesi, muscles za kwenye shingo yake bado ziko fragile, bado hazijawa ngumu, hazijakaza, na kichwa chake kinakuwa kizito kidogo. Kwa bado ana struggle kubeba kichwa. So unavomshake, ina maana ile brain ndani inacheza kwenye ndani ya fuvu la kichwa, inakuwa ina move mbele na nyuma, mbele na nyuma, mbele na nyuma. Kwa hiyo ni rahisi kuumia. Watoto wa kuzaliwa inaweza ikaenda mpaka infancy, mpaka mwaka mmoja miwili, toddlers wana mitatu hapo. Sana sana kati ya 0 na 2 years, wakati brain bado iko very mature, ndio anaweza kuumia kwa urahisi. Kinachokuwa kimeharibika ni kwenye ubongo. Kwa hiyo most of the time scanning kwamba vipimo vya picha picha kwamba unaweza ukafanya ultrasound scan ukaangalia kuna nini, itakusaidia kuonyesha kama kuna bleeding, kuna hemorrhage huko ndani, itakuonyesha kama kumetokea damu imegendea huko ndani. Lakini unaweza pia kufanya CT scan, itakuonyesha wapi pameharibika, pameharibikaje.
ili ujue further management unafanyaje. Kwa specifically kwa hiyo ni hiyo, lakini kwa sababu mtoto atakuja na vitu tofauti, atakuja anatapika, kwa hiyo utafikiria vitu vingine tofauti, atakuja analala, utafikiria na magonjwa mengine kwanza, unless mtu amevolunteer kukuambia kwamba huyu mtoto labda tulimtingisha au alimtingisha, lakini kama amemtingisha intentionally anaweza asikwambie, kwa sababu ni mojawapo ya child abuse kumtingisha mtoto hivyo. Kwa mtu anaweza akafanya kwa sababu amelewa, mwingine anaweza akafanya kwa sababu ana magomvi, mwingine anaweza akafanya kwa sababu ameshindwa kumcalm down akapata hasira. So inategemea anafanya kwa nini. Jinsi ya kumtibu inategemea na anavyokuja. Akija anatapika, of course utataka kuzuia kutapika. Akija amepata degedege, utataka kuzuia degedege. Akija, lakini mwisho wa siku shida iko kwenye ubongo. Kwa kitu kitakachowezekana kutibika kwenye ubongo, kama kunahitaji operation, labda kutolewa damu iliyoganda, itatakiwa operation. Kwa hiyo ni kitu cha emergency na kitategemea amekuja na nini. Na akikaa muda baadaye anaweza akawa amepata kovu ambao mwisho wa siku itamletea madhara mengine, ambao anaweza kuishia na mtindio wa ubongo, anaweza asisikie, anaweza asione, anaweza akawa anaendelea tu kupata degedege darasani, anaweza akawa feli, akawa anashindwa kufanya vizuri. Kwa mwisho wa siku ina effect mbaya. Mtoto abebwe kawaida vizuri, abembelezwe vizuri, awe calm down, sio kwa kushake, sio kwa kumtingisha hivyo kwa nguvu. Mara nyingi mtoto akilia ana sababu. Atalia ana njaa, atalia ana usingizi, atalia haja change diaper. Kwa angalia vitu vyote. Mara chache watoto analia, anaamua kulia, analia kila mahali unambembeleza, umemchange diaper, amenyonya, ameshiba, hana usingizi lakini analia. Lakini still unahitaji tu kumbembeleza taratibu mpaka atakaponyamaza, kwa sababu hatalia forever. Kina mama wazazi wakiona watoto wao labda wako drowsy, wanalala, wanawatafute na ni nini sababu, na inaweza ikawa mojawapo ya sababu kwamba labda sikuwepo mtu amemtikisa mtoto wangu, kwa wapate ushauri mahospitalini.
Naitwa Emmanuel Hudson, niko kitengo cha microbiology katika hospitali ya taifa Muhimbili. Baadhi ya hizi kazi tunazozifanya kwa wagonjwa, watu wenye matatizo ya mkojo, tunaotesha huo mkojo, tunaotesha choo kwa watu walioathirika na kolera au wana diarrhea isiyoisha. Tunaweza kuangalia wadudu wa aina mbalimbali tunaweza kuwapata ili kustopisha hiyo diarrhea yao. Kwa mfano, tunaweza kupata Shigella au Salmonella, Campylobacter jejuni, Campylobacter coli na wengineo ambao tunaweza kuwapata kwenye haja kubwa. Kwa leo tuzungumzie blood culture kwa watu wanaopata septicemia kwa ajili ya kupata recurrent fever zisizoisha. Septicemia ni bakteria ndani ya damu ambao wanaleta homa kali, ukidhani ni malaria, kumbe si malaria, bali ni wadudu ambao wako ndani ya damu wanaleta sana homa kali. Chanzo chao bakteria wanaweza kuingia kwenye mpasuko wa aina yoyote, kama hizo na kidonda au umepata infections nyingine ndani ya mwili, wadudu wale wanajitokeza, wanaanza kuzunguka mwilini mwako na kuanza kushambulia chembe chembe nyekundu za damu. Once wanaposhambulia zile chembe chembe nyekundu za damu ambazo wanakula kama chakula chao, kwa wewe lazima utaanza kuchemka homa. Na unapoanza kuchemka ile homa ndio tunaita septicemia. Hawa sosia hawa wanaweza kupatikana kwenye udongo, mavumbi, au magari inapotembea unakopulizia ile vumbi kubwa lile, unaniheli ile, unapata vile vile infections. Usipovaa viatu, usipovaa viatu vyo cover, vile vile kuna mipasuko mbalimbali ndani ya mwili wako, wana penetrate, wanaingia pale. Kwa wakiingia pale hao, basi hao ndio wanaweza kusababisha maumivu makali kama hayo ndani ya damu. Endapo kama ni septicemia yenyewe, Panadol haiwezi kuua, sababu ile mpaka ufanye uweke uoteshe damu, Ukishaotesha hiyo damu, waote hao wadudu. Ukishaota wadudu wawekee dawa, inaweza kuwaua hao wadudu bakteria, ndio wewe utaweza kupona. Na especially kwa watoto wanakuwa hawana kinga nzuri ya mwili au wanapata sana homa kali kama hizo, na ndio wengi wateja wanaokuja zaidi hapa kwa watoto wadogo. Homa ya sepsimia ni kali mno kiasi ambacho joto lake huwa halishuki, linaendelea moja kwa moja. Kwa hiyo tunajua hii ni sepsimia. Lile la malaria kidogo huwa linaweza likatulia kidogo, lakini la sepsimia linakuwa ni kubwa zaidi kupita la malaria. Joto inaenda kupanda mpaka 39 mpaka 40. Kwa hiyo inapopanda hiyo, inapochemka kipindi hicho ndio kipindi kizuri cha kuchukua hiyo damu kwa ajili ya uoteshaji. Wakati ukichemka ndio unachukua hiyo damu ili uioteshe uweze kujua ni nini kiko ndani ya huyo mgonjwa mwenyewe. Na sasa tuna mashine ambayo ikishachukuliwa hiyo damu ikiletwa hapa kwa ajili ya kuotesha, ambayo ni BACTEC, inachukua tu siku 5 au hata kama ni leo homa kali bakteria wapo, baada ya lisali moja au masaa matatu inatoa majibu kama kuna bakteria ndani. Ikishaletwa damu kama hii kwetu, imeshatolewa, ina broth ndani. Huku chini naona hivi vitu viko huku chini. Hii inaitwa lenses. Kazi ya hii lenses iliyoko huku ndani inapasua chembe chembe nyekundu za damu. Ikishapasua chembe chembe nyekundu za damu, wadudu wanatoka, wanaanza kula chakula kwenye broth humu ndani, wanazaliana kwa wingi mno. Ni rahisi sasa hata antibiotic ulikuwa umepewa za aina mbalimbali hospitali iliyotoka inaharibu zile antibiotic zote ulizokula. Ikiziharibu zile antibiotics zilizokula, bado wanastahimili kuendelea kuzaliana. Kwa hiyo inatoa jibu ya kwa kweli kuna mdudu humu ndani, tunaitoa hiyo damu yako na kwenda kuotesha. Sasa angalieni tunaviweka ndani ya mashine kwanza hiyo damu.
Baada ya kuwa tumeipata damu kutoka kwa mgonjwa, kwa zoezi ninaloenda kuelezea ni jinsi ya kupanda damu ili tuweze kugundua katika damu tuliyoipata kuna mdudu wa aina gani, kama mwenzangu alivyotoka kuelezea. Kwa kitu cha kwanza tunachokifanya, tunahakikisha ile damu imekuwa booked, yani imekuwa ordered katika system ya maabara. Tunahakikisha kwamba tuna fomu ya mgonjwa ambayo imeendana, tumehakikisha kwamba barcode iliyoko kwenye chupa na kwenye fomu ni sawa, ili kutokuchanganya majibu ya mgonjwa. Kitu cha kwanza tunafungua mashine yetu. Okay. Tukishafungua mashine tuna scan. Tukisha skani tunaingiza namba ya mgonjwa katika mashine yetu ambayo hii ni namba 55. Then tuna enter. Tukishamaliza tunaiweka damu yetu katika mashine. Baada ya hapo tunafunga mlango huu. Tukija kwenye system inaonyesha kwamba ile sample imeshaingia ndani ya mashine. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuingiza information na taarifa za mgonjwa. Tunaenda kwenye specimen, tunaingiza tena namba ya mgonjwa ambayo ni 55, tuna enter. Tukishamaliza kuna hii icon imeandikwa service. Service inamaanisha huyo mgonjwa ametoka ward gani, either ni nje ya hospitali ama ni ndani ya hospitali. Tunaingiza, kwa mfano hii ya mgonjwa wetu imetoka ICU. Tunaingiza. Tukishaingiza tuna save hizo information za kwanza. Tuta add another information, identity ya mgonjwa pamoja na jina la mgonjwa. Tutakliki kwenye identity ya mgonjwa, tutaandika jina lake, then naiingiza. Then nitashuka kwenye row ya pili, kwa hiyo nitaingiza namba ya mgonjwa. Nikishamaliza nita save. Nikisha save nita exit. Ina maana information zangu za mgonjwa nitakuwa nimeshaziingiza kwenye mashine. Kwa hiyo sasa kama ile damu concentration yake ya wadudu imekuwa ni kubwa, inaweza ikadetect ama ikatambua ndani ya siku 1 mpaka siku 5. Kwa kama concentration ya yule mdudu ni kubwa, kwa ndani ya siku 1 inaweza ikagundua kwamba kuna mdudu. Kwa hiyo tukishagundua kuna mdudu, mashine itatupa alarm. Alarm ya kwanza ni kama hii unayoiona hapa.
Hii ni alarm. Alarm hii inatoka kwa in form of color, kwamba inaonyesha kwenye pati hii kuna sample ambayo imetoka haina mdudu. Yaani siku 5 zimefika na huyo mgonjwa hajawa detected na aina yoyote ya mdudu. Kwa hiyo tutafungua then tutatoa. Lakini in case tutakuta ile sample ina mdudu, itatoka alarm nyekundu. Either katika sehemu yoyote itatoka alarm nyekundu, na alarm kabisa inapiga kwamba ti ti ti, inakualert kwamba it's a danger, kwamba kuna chupa ambayo ina ya mgonjwa ambayo ina mdudu. Kwa hiyo tunachokifanya baada ya kutoa, kwa mfano moja kwa moja tuende kwenye ambayo sasa ina mdudu. Tutatoa ile sample kutoka kwenye hii mashine, then tutaenda kufanya kitu kinaitwa subculture. Subculture ni kama kumpanda mdudu sasa, kumuona in physical way kwamba huyu mdudu ni either ni E. coli ama ni pseudo ama ni Staph aureus, ni aina ya wadudu, aina ya bakteria. Kwa hiyo tunachokifanya tutatoa sample yetu, tutaiscan, tukishaiscan sasa tunaenda kuifanyia kitu kinaitwa subculture.
Baada ya damu yetu kuwa positive, tunaileta kwenye self cabinet chamber kwa ajili ya uoteshaji. Na wakati wa uoteshaji tunatumia aina mbili ya plate. Plate ya kwanza ni hii, ni clade ambayo ina differentiate lactose fermenter na non lactose fermenter kwa mdudu wetu. Na hii tunatumia blood agar inaotesha general. Na wakati wa kuotesha, kwa vile hii chupa yetu tumeichukua kule, inabidi uiswab juu hapa. Unaswabu hapa juu kuondoa wadudu walioko juu ya hiki kifuniko hiki. Ukisha swabu hii pleti zako unazipa namba ya huyu mgonjwa mwenyewe, namba 62 kwenye pleti zote hizi mbili, B62 na tarehe ya leo. Na uoteshaji wenyewe tunafanya kama hivi. Hapo nimesha swab. Unachukua hiyo sirinji yako, kisha chukua sirinji yako una draw damu ndani ya hii chupa. Baada ya kudraw hiyo damu, unaweka single drop moja tu kwenye BA, unafunika. Unakuja kuweka kwenye clade single drop moja, unafunika. Unachukua wire loop, plastic wire loop, una spread pale ulipoweka drop yako ya kwanza ya damu. Unaanza sasa kusambaza damu yako. Naweka hii, naweka kwenye antiseptic jiki hapa. Nachukua wire loop nyingine ya pili, nachukua hiyo blood agar na hiyo naotesha, nasambaza. Nikishamaliza hapo, inabidi sasa nikaweke kwenye incubator maalum ili wadudu wangu waote. Kwa nafungua hii incubator yangu, naweka kwenye incubator ambako wadudu wanataka carbon monoxide, kwa sababu wadudu wengine wako wagumu kuota bila kutumia ile carbon monoxide. Baada ya mdudu kuota, anaonekana kama hivi, amekula damu. Kuna ile beta hemolysis imejitokeza vizuri zaidi. Hii ni beta hemolysis, na mdudu mwenyewe anaapia namna hii. Sasa huyu kwa macho nikimtambua naweza kusema ni staph. Sasa ni staph gani? Staph wako wengi. Kwa hiyo inabidi sasa nifanye identification, nijue ni staph wa aina gani. Na identification natumia Staphylex. Hii ndio Staphylex natumia kufanya identification ya huyu mdudu wangu. Nachukua one drop ya hiyo Staphylex, nasambaza kwenye huu mzunguko huo mmoja huo. Nachukua single colony au na swab huyo mdudu namsambaza hapa. Baada ya hapo naangalia reaction yake. Na reaction yake ukiangalia hapa unakuta kama kuna maziwa yameganda vile.
Kwa hiyo hiyo inaashiria kwa huyu mdudu kisha react. Kwa huyu mdudu sasa nampa jina la ukweli, ataitwa Staphylococcus aureus, ambao ni pathogen mbaya zaidi akiwa kwenye damu. Naweza kusababisha hata vile vile kifo, especially kwa watoto wadogo. Najaribu kumchukua huyu mdudu na muingiza tena kwenye hii Muller Hinton, kumsambaza na kumwekea dawa, anaweza kufa huyo mdudu na mgonjwa wangu akapona. Nikishamwekea hizo dawa hizo, asubuhi yake tena nakuja kusoma kuangalia dawa zangu, je, zimefanya kazi vizuri kwa Staphylococcus aureus au zimefeli. Endapo zime react vizuri hizo dawa, utaona hii zone of inhibition hii, manake hii dawa imefanya kazi vizuri zaidi, imefuatiwa na hii vizuri zaidi, imefuatiwa na hii vizuri, na hii iko pasho, na hii imefeli kabisa, wadudu wamekuja kuila ile diski kabisa hiyo dawa yangu. Kwa hiyo hii ni kwamba ukimpa mgonjwa hatapona kabisa, ataendelea kupata ile septicemia, mwisho inaweza kumsababisha hata kifo. Kwa hiyo hii ndio na dokumenti kwenye fomu zangu, nikisha dokumenti naingiza kwenye Jiva, kwenye system, majibu yalikuwa yamesambaa kwa yule mgonjwa kwenye ile wodi husika, na tayari matibabu akapewa yanayostahili. Ndio mwisho wa hii blood culture tunavyo process hapa.
Kufikia hapo kipindi cha Medi Counter hakina la ziada. Tu nikwambia kuwa kulia hakuwezi kumdhuru mtoto, ila kumbembeleza kwa kutumia nguvu nyingi kunaweza kusababisha madhara makubwa na hatimaye kupelekea mpaka kifo. Ni kuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu ni Dafosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali na kurushwa hapa Azam TV, Azam TV, burudani kwa wote.
Malezi ni suala pana linalogusa mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu na inawezekana ikawa ni ngumu sana kuliko kazi nyingine inayofanywa na binadamu. Kama zilivyo kazi nyingine, ili itekelezwe kwa ufasaha, kazi hiyo inahitaji umakini na uelewa wa kutosha. Kila mmoja anatambua kuwa usingizi ni moja ya mahitaji muhimu ya binadamu. Unapokosa usingizi kwa sababu yoyote ile, unakuwa katika nafasi kubwa ya kuathirika kiafya. Bila shaka ushawahi kusikia mtoto alale ili akue. Kama ilivyo kwa semi nyingine, watu watunzi wa usemi huu wamefanya tafiti na kubaini umuhimu wa usingizi hata katika suala zima la kukua kwa binadamu kiakili na kimwili. Leo tutapata kuona mbinu 5 ambazo mzazi atakayefanikiwa kuzitumia katika shughuli zake za kumlea na kumtunza mwanaye hatajutia. Jambo la kwanza unalotakiwa kuzingatia ni kuweka muda maalum wa mtoto kulala. Unapokuwa umejipangia muda huo, hautakiwi kubadilika kwa sababu yoyote ile. Hakikisha inapotimia muda huo mtoto wako lazima alale. Kitaalamu inashauriwa iwe saa 1:30 jioni. Endapo itatokea ukipitisha muda uliopanga kwa mtoto kulala, basi mtoto huyo atakuwa mnyonge na mwenye kuhisi uchovu wa mwili na itakuwa vigumu kupata usingizi. Andaa mazingira mazuri kwa mtoto wako kulala. Haijalishi umri wa mtoto, hata kama ana mwezi mmoja tangu azaliwe. Unapomtengenezea mazingira mazuri kwa maana ya pakulala, kumlisha chakula akashiba vizuri, ukamwogesha na kumwimbia wimbo mzuri wa kumbembeleza, unamjengea mazingira ya kupata usingizi. Chumba cha kulala kiwe na mwanga hafifu. Mandhari hayo huwa msaada mkubwa kwa watoto ambao hupata usingizi kwa shida, hasa majira ya kiangazi. Usiache mwanga mkali kwenye chumba cha kulala. Wakati unapomlaza mtoto, usikiache kikiwa giza, kwa kuwa baadhi ya watoto huogopa kiza. Ikiwa mazingira na hali inaruhusu, weka taa zenye mwanga hafifu katika chumba cha kulala cha mtoto wako. Tambua dalili za mtoto anapohitaji kusinzia. Dalili za kusinzia hutofautiana kati ya mtoto na mtoto. Baadhi hufikicha macho, wengine hulia sana na wengine huzubaa, na taratibu hufumba macho na kulala popote alipo muda wake wa kulala unapowadia. Unaweza kumweka mtoto wako kwenye kiti cha kubembea ikiwa anakipenda, au kumlaza kwenye kitanda chake kikiwa kimetandikwa vizuri na mashuka yaliyo masafi.
Kisha kaa naye ukimwimbia nyimbo nzuri za kumbembeleza au sikiliza muziki laini na nyororo kwa sauti ya chini kabisa. Kwa kufuata njia hizo kutamsaidia mwanao kulala usingizi mzuri sana na kuwa na afya bora.